Na kusalimu katika jina la Yesu na karibu sana tena katika kipindi ambacho ni maalum sana ambacho kinatujenga na kujifunza, na lengo la kujifunza ni kuhakikisha kwamba tunaingia mbinguni. Tunaingia mbinguni, na ndio maana nimekuwa nikija mara kwa mara kufundisha hapa. Lengo langu kufundisha kwamba tuondoe uovu ndani ya kanisa, tuondoe uovu ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Katunzi, na leo kuna mambo ambayo nataka tuyaone, naamini yatakuwa baraka kwa wengine, lakini kwa wengine itakuwa ni kazi kweli kweli. Basi kabla sijaeleza kile ambacho nataka kueleza, udanganyifu ulio katika vyuo vya Biblia, naomba tuangalie kwanza hapa mtumishi wa Mungu alichokuwa anakieleza mzee wetu Moses Kulola. Amen.
Na una wito kimoyo, utaona kwamba hali ya giza imeanza kurejea dunia nzima. Giza imebaki, Mungu kila mmoja anamjua kimawazo. Kwa hiyo hebu leo Bwana Mungu aamushe mioyo yetu na nia yetu na wito wetu. Nikitaka kurudi nyuma sana sana, wakati wa mwanzo wa uamsho, wengi walikuwa wanamtafuta Mungu, wanafunga, wanaomba sana. Sasa hakuna. Sasa ni hali ya kuomba kwa imani, tofauti na kwanza. Tunaweza kuwa tumezembea tayari, nafasi akaipata shetani, ameitumia, tukasahau tulikotoka na tulivyoahidi. Mengine na hotuba na nini na sala zetu wachungaji ni bla bla ya teolojia, psychology ile. Na habari tumefundishwa namna ya kuteka mtu mawazo. Unayo habari lakini au unaingia kanisani tu mradi unakuja kuabudu. Tumefundishwa kuteka nyara roho, mawazo ya watu. Moses Kulola anayafumua yote, kuaibisha psychology hiyo. Hata wakati nimo chuo cha kichungaji nilisema hai, nataka max nishinde mtihani wangu, lakini sifuati nitakapoanza kazi ya Mungu. Ni mawazo ya kidunia. Hii ndio maana ya theolojia, ni elimu tu. Utaweza kuitwa Doctor of Divinity, umesoma mpaka miaka 7 Biblia, una PhD, that's nothing. Haisuju chochote kumtetemesha shetani. Ndio shetani anakusogea zaidi, ndio shetani anakusogea zaidi, ndio shetani anakusogea zaidi. Isikilize injili ya mtu anayeokoka na kuanza kuhubiri, hiyo ni nzuri.
Amen. Kama ulivyomsikia mzee wetu Moses Kulola, na mimi nataka kueleza mambo machache kabisa ambayo yatajenga kanisa la Mungu pale ambapo tayari pamebomoka. Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye ni kiti chake kiko mbinguni. Macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu.
Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anachukia, nafsi yake inachukia mtu asiyetenda haki, lakini mtu yule atendaye udhalimu. Kuna mambo nataka niyaeleze ambayo nimeyaona katika vyuo vya Biblia, na nijaribu kueleza jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu watu wameama kwake na kukimbilia katika vyuo vya Biblia. Wakati ninazungumza labda nikuonyeshe kwamba na mimi niliwahi kupita huko. Ukiangalia haya yote ni masomo. Haya ni masomo na hii ni degree na diploma. Nataka kueleza kidogo sasa. Wakati mmoja ambapo serikali na kulikuwa kuna maneno yanapita katika makanisa mbalimbali yakizungumza kwamba serikali inataka wachungaji waende wakasome. Kwa ni kipindi ambacho wachungaji wengi walikwenda kusoma, lakini pia huwezi kwenda kusajili huduma kama wewe haujasoma Biblia, yaani haujaenda katika vyuo vya Biblia. Kwa hiyo huwezi kusajiliwa huduma yako. Kwa hiyo inatakiwa ukasome, alafu ukishasoma basi ndio uende mambo. Ukiwa unataka kusajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani, huwa wanataka uambatanishe na cheti chako cha shule ambacho umesomea katika Biblia, yani vyuo vya Biblia. Na hii ilipelekea wachungaji wengi kukimbilia shule, na hii ilipelekea wachungaji wengi kutafuta vyeti. Nakumbuka miaka kidogo iliyopita nyuma hapo, na mimi nilikimbilia huko, nikatoa fedha, ilikuwa ni kama 600,000, nikawa nimepewa hayo unayoyaona hapo, na nikaondoka nayo nyumbani kwa sababu ilikuwa ni masomo ya kwenda kusoma, alafu baadaye nije nifanye mitihani na nihudhurie masomo kule chuoni. Lakini siku hiyo mambo yakawa mengi, nikawa siwezi kwenda tena kwenye chuoni. Kwa hiyo nikawa nipo busy sana na mambo ya huduma kanisani. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo nikawa nimeyabeba, nimeyaweka katika kabati yangu. Sasa siku moja nisiyoijua nikapigiwa simu na viongozi, wakaniambia kwamba cheti chako tayari kimetoka, uje uchukue cheti chako. Nikawaza, sijasoma, sijafanya mitihani, inawezekanaje nipate cheti ambacho sijasoma? Na ikumbuke unaposoma yale mafundisho, baadaye unaandikiwa nini? Mitihani yako inasaishwa na unapewa maksi katika mitihani yako, na baadaye ile maksi za mitihani yako inaandikwa na unapewa cheti chako ambacho hicho cheti kinawezekana ikawa cha degree au cha diploma. Kwa hiyo unachukua hicho cheti. Kwa hiyo mimi walinipa masomo yote ya degree na diploma kwamba nisome alafu nije nifanye mtihani. Lakini sikusoma wala sikufanya mtihani. Nimekuwa nikiona kuna watu wanasema, Pastor, wewe unaonekana ni mtu wa theology, sio mimi sijasoma theology. Mimi sijasoma theology kabisa, ila nililipia na nikapewa vitabu vya kusoma. Kilichonifanya niishie katikati nisiendelee na huu mpango ni kwa sababu nilipoanza kuona udanganyifu ndani ya vyuo vya Biblia, nikaona hapana, hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo nikapigiwa simu nije nichukue cheti changu. Mimi nilichowaambia, nilimwambia kiongozi kwamba siwezi kuja kuchukua cheti ambacho sijakisomea, ambacho sijafanya mtihani. Kwa hiyo ninachukuaje cheti kwa wale waliohitimu, wao wameingia darasani, mimi sijaingia darasani, alafu nipewe cheti eti kikanisaidie katika shughuli zangu za huduma ikiwepo miongoni na mambo ya kiserikali. Kwa hiyo nikasema no. Kwa hiyo mpaka leo cheti changu kiko chuoni, sijawahi kwenda kukichukua.
Na kumbuka alipewa mchungaji ambaye ni rafiki yangu, akanipigia simu, "Pastor, cheti chako kiko tayari, nimepewa ninacho hapa." Nikamwambia kaa nacho, mimi siwezi kuchukua cheti ambacho sijakisomea. Sasa kuna watu wana degree, kuna watu wana PhD, kuna watu ambao wana elimu kubwa za theology na hawajasomea. Walitoa pesa wakapewa vyeti. Na unapokwenda kusajili huduma katika Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Ndani wao huwa wanataka cheti, ulisomea chuo gani? Wanachukua. Wanapochukua kile cheti wanakusajili kwamba kanisa lako litaitwa Mlima wa Mabadiliko, na mtu anaweka bango pale, Mlima wa Mabadiliko, kanisa la Mungu. Lakini msingi wake ukiwa umejengwa katika udanganyifu. Na nataka tusome maandiko hapa, Zaburi ambayo nimeisoma, Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unapokwenda kusajili huduma, maana yake unapewa certificate au unapewa kile kitambulisho cha kukutambulisha wewe na huduma yako, ili serikali watakapokuja kufanya operation zao wakute wewe umesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa wengi wao au makanisa mengi au wachungaji wengi wana vyeti feki, wana degree za uongo, wana masters za uongo na wana PhD za uongo. Sasa Biblia inasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Huduma inaitwa Mlima wa Moto imesajiliwa, Mlima wa Moto wa Mabadiliko imesajiliwa, lakini mchungaji ambaye aliisajili hiyo huduma, yeye alichukua cheti cha udanganyifu. Manake tayari msingi huo umeharibika, kwa sababu msingi ndio unaoleta picha au kuonyesha ni kitu gani kitapanda juu. Kwa hiyo kilicho juu kinategemea msingi. Kwa hiyo kama msingi ukishakuwa mbovu, msingi uko katika udanganyifu, msingi uko katika ulaghai, msingi hauko katika haki, maana yake kinachotokea nini? Kanisa zima lote linakuwa linatembea katika msingi wa shetani, yaani msingi wa uongo. Ukiangalia hapa Biblia inasema Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia na kope zake zinawajaribu wanadamu. Mungu anaona. Mungu anakuona we mchungaji ambaye ulichukua cheti kwa sababu ya kutoa fedha ukasajili huduma, na serikali najua kwamba wewe ulipata cheti kwa kusoma na wakakusajili, lakini mwisho wa siku kumbe wewe ulikwenda kutoa pesa, na hiyo pesa ulipotoa ukapewa cheti, na iko cheti kikakusaidia wewe kusajili huduma yako ulionayo. Wewe msingi wako uko katika msingi wa uongo. Na baada ya kufa tu mchungaji, mara moja utatakiwa kwenda kuripoti kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu msingi wako umebebwa katika udanganyifu. Na Biblia inasema waongo wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo kuna udanganyifu wa namna hiyo. Na wakati ninapitia perfect moja, niliwahi kuona kuna mahali ambapo ilikuwa inazungumza, yani nikana kwa mfano nitolee mfano kwamba Paulo aliingia Korinto katika mwaka fulani au mwaka fulani. Kwa hiyo ni mwaka fulani au mwaka fulani, unaweza ukakuta imeandikwa hivyo, yani ni kwamba hawana uhakika hata wa kile wanachokisema katika mapamphlet ambayo nimesoma. Lakini Biblia inasema kwamba maneno yenu yawe ndio na sio. Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi, na kwa sababu ya vyuo vya Biblia kuwepo duniani vimeleta madhara kwa mwili wa Kristo.
Unaweza ukasema vimeleta madhara kwa mwili wa Kristo kwa jinsi gani? Nitakusomea Biblia katika Yohana 14 mstari wa 26, lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Wakati Yesu anaondoka, anakaribia kuondoka duniani, aliwaambia wanafunzi wake kwamba nitamleta msaidizi, ambaye msaidizi huyu atakuwa jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atawafundisheni yote. Sasa kimsingi Yesu Kristo alipoondoka aliliachia kanisa Roho Mtakatifu. Aliliachia kanisa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vyuo vingi vya Biblia au vyuo vya Biblia havina Roho Mtakatifu. Vinafundisha masomo kwa akili, ufahamu na uchunguzi wa watu waliokuwa wakichunguza na wengine wakibashiri kama waganga wa kienyeji. Vyuo vya Biblia ndio vimesababisha kuleta hata mambo ambayo kanisani ni machukizo mbele za Mungu. Miongoni mwa vyuo vya Biblia ndio vimetuletea wanawake wachungaji. Hakuna Biblia katika kitabu cha Ufunuo mpaka katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali Mungu aliruhusu mwanamke hawe mchungaji achunge kanisa. Na Paulo alizungumza kwa habari hiyo kwamba simpi ruhusa mwanamke kufundisha, simpi ruhusa, na anaambiwa kwamba anyamaze ndani ya kanisa. Kwa hiyo vyuo vya Biblia, unapokwenda kwenye vyuo vya Biblia vinakwambia Paulo alikuwa anawaambia hawa kwa sababu walikuwa wako hivi na hivi. Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto kwa sababu Wakorinto walikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kipindi kile kilikuwa hivi, kwa hiyo kipindi cha sasa sio kama hivyo. Kwa hiyo ruhusuni. Kwa hiyo vyuo vya Biblia vimesababisha kuleta matatizo katika kanisa, udanganyifu, uongo, na vimemfanya Roho Mtakatifu kuondoka. Tuna wachungaji wengi ambao hawana Roho Mtakatifu leo. Hawafundishi kwa Roho, hawajampa nafasi Roho Mtakatifu awafundishe. Wao ni kuchukua mapamphlet kama haya, wanayasoma, baadaye wanaingia madhabahuni kuhubiri mawazo na fikra za wanadamu zilizowekwa humo, hadithi za wazee zilizowekwa humo, ndicho wanachokifundisha. Ndio maana makanisa mengi hayana Roho wa Mungu. Ndio maana wachungaji wengi hawana Roho wa Mungu. Sasa hivi sio wito tena. Sasa hivi ukiwa unataka kuwa mchungaji, unaenda zako kwenye chuo fulani, na ukishafika kwenye hicho chuo fulani unasoma na unatoa fedha yako, unafundishwa na unapewa elimu ya Biblia, na unaambiwa wewe sasa ni mwinjilisti, wewe sasa ni mchungaji, wewe sasa ni mwalimu, wewe sasa sio tena wito ambavyo Mungu alikuwa akiita watu. Zamani, katika miaka ya zamani kidogo, watu walikuwa wanaitwa na Mungu, sio vyuo vya Biblia. Unakuta mtu anaitwa na Bwana na mwisho wa siku anasoma Biblia. Akishasoma Biblia, Roho Mtakatifu anamfundisha. Akisimama mahali akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, wingu lile linashuka, watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanaponywa, viwete wanatembea. Lakini leo vyuo vimesababisha kupoza moto wa Mungu. Na ndio maana watu wengi wanapokwenda vyuoni, wanaporudi wamepoa. Hiyo fuatilia, hiyo iko hivyo. Na ndio maana tuna wasomi wastaarabu ambao hata kanisani ni wasomi fulani hivi, wanaleta ustaarabu hata wa kidunia ndani ya kanisa. Ndio ambao wanafundisha kwamba watu waingie na chupi kanisani, alafu wataenda kuwanunulia nguo. Lakini zamani mimi nakumbuka mtu ulikuwa ukiingia na mavazi mabaya mlangoni unakutana na wahudumu. Wahudumu wanakuita pembeni kwa hekima, wanakuvalisha kanga. Na watu wengi walikuwa wanachukia kuvalishwa kanga. Walikuwa wanataka waingie hivyo hivyo na sketi zao zenye mipasuo ambazo zinaonekana nguo zao za ndani. Walikuwa wanaingia nao, wanaingia. Lakini wahudumu walikuwa wanajitahidi. Lakini leo wao wahudumu wametolewa. Nilikuwa ninaambiwa na mtu mmoja Akanipigia simu akaniambia, Pastor, kanisani kwetu mimi ni mhudumu, nilikuwa mhudumu kanisani. Akaja dada mmoja amevaa vibaya, amevaa nguo ambazo zilikuwa zinaonyesha nguo zake za ndani. Sasa alipokuja mimi nikamuona amevaa nguo mbaya. Baadaye ibada ilipoisha, nikaomba uongozi kwa sababu aliendelea kuja na hizo nguo. Baadaye akaenda kuongea na uongozi wa kanisa kwamba jamani, huyu mtu kwa nini tusimtengenezee namna fulani asije na hizi nguo? Kwa hiyo mchungaji akawaka, oh, wewe kwa nini unawaangalia watu? Ndivyo wengi wanasema, fanya mambo yako, wewe umekuja kumtafuta Mungu, mtafuta Mungu kwa namna yake, na amekuja kumtafuta Mungu, amekuja kupona, kwa hiyo muache. Kwa hiyo katika ile anasema ndipo mchungaji akapiga uongozi chini, akachagua uongozi mwingine, alafu akamchagua yule yule anayeingiaga na nguo za uchi kanisani. Ilileta shida kanisani. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji wa vyuo vya Biblia wasio na Roho Mtakatifu, wa ambao misingi yao imejengwa katika msingi wa udanganyifu, lazima waruhusu udanganyifu wa shetani ulitawale kanisa. Kwa hiyo akachaguliwa kiongozi wa idara fulani. Kwa hiyo yule mama akawa ananipigia simu anasema wao walipigwa chini, alafu kiongozi yule anayekuja uchi ndiye akapewa nafasi. Kwa hiyo sasa tufanyeje mchungaji? Nikamwambia muombee mchungaji. Wakati mwingine wachungaji wanavamiwa. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi ya wewe kumwombea mchungaji wako kama unaona anaishi katika hali ambayo pengine watu wengine wanakwazika. Kwa hiyo hii kuruhusu watu waingie wakiwa uchi ni theology. Ni theology kuruhusu watu waingie wakiwa uchi kwamba watabadilishwa, na mwisho wa siku wamewashinda. Ndio hao hao tunao mpaka leo makanisani kwao wako uchi. Mimi kanisani kwa hapo nilipo, hapana. Hiyo siwezi kukubaliana nayo, na nimeweka watu pale kwa ajili ya kuhakikisha yeyote anayeingia uchi avalishwe hata shuka la wale wagonjwa wale wanapokuwa wanaanguka wenye mapepo, avalishwe hata lile pale, aingie kanisani akiwa amelivaa lile, ili watu wengine wasinajisike eti kwa sababu ya upendo. Yaani watu waanze kuangalia chupi ya mtu eti kwa sababu ya upendo. Wakati mmoja nilikuwa na mchungaji rafiki yangu mmoja aliniambia siku moja akiwa kanisani, dada mmoja akaingia. Kwa sasa ukemei watu kuingia wakiwa uchi. Akaniambia dada mmoja akaingia akakaa kiti cha mbele. Alikuwa amevaa nguo yake ni fupi kama wengine wanavovaa makanisani leo. Lakini kumbe huyo dada alikuwa amekuja kwa lengo la kumwangusha mchungaji. Akakaa mbele. Huyo anayeniambia ni rafiki yangu, akakaa mbele. Kanisa lake liko Moshi. Akakaa mbele. Alipokaa mbele, ndani ya kuwa amevaa chupi, akatanua miguu yake hivi mbele, nani anaona zaidi ya mchungaji? Mchungaji anapopiga macho hivi, kila kitu kiko kinaonekana kiko wazi. Niambie sasa, kuna kuhubiri hapo? Kila ukipiga hivi mbele, dada ndio yuko mbele yako pale na ameweka miguu hivi, kila kitu kiko wazi. Niambie sasa, hapo mtu yuko huchi, hajavaa chupi ndani na alikuja na sketi fupi ambayo akifanya miguu hivi maanake kila kitu kinaonekana. Niambie, je, hapo pana ibada watu wa Mungu wenye upendo? Mnaosema kwamba tuache sketi fupi ziingie kanisani ni upendo? Kuna ibada? Hiyo ni zinaa, na ndio maana Mungu anasema ikimbieni zinaa. Zinaa inakimbiwa. Zinaa haionyeshi upendo. Kwa hiyo inakimbiwa kama Yusufu alivyokimbia. Mkishaona watu wamevaa uchi, wale mashas lazima wawe na nguo za kuwazuia wale watu wasije kunajisi wengine. Siku hiyo mchungaji anasema ibada haikuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu aliona utupu wa mwanamke, na mwanamke alikuwa amekuja kwa hila ya namna hiyo. Wewe mchungaji unasemaje sasa? Hapo unasemaje hapo?
Kwa hiyo theology inatengeneza mazingira ya upendo kwamba usipowavalisha nguo, usipowakemea, unakuwa unakosa upendo wa Kristo. Yesu alikaa na walevi, Yesu alikaa na wazinzi. Yesu alipoingia kwa Zakayo mtoza ushuru, Zakayo alikuwa ni mtu ambaye kwanza ni mnyang'anyi, ni mtu ambaye alikuwa fisadi. Lakini Yesu alipoingia kwa Zakayo, kitu cha kwanza kilichofanyika ni Zakayo moyo wake kugeuzwa ukamwelekea Yesu na kuachana na mambo mabaya. Kwa mtu anapoingia kanisani uchi, sio kwamba anakuwa anataka kuponywa, hakuna, ana lengo lake. Kwa sababu kabla ya kwenda kanisani lazima utafakari kwamba ninaenda kanisani kule, hizi nguo sio za kanisani. Mungu ametupa akili, ametupa maarifa. Usiseme anakuja ili apone, hiyo ni roho ya uharibifu. Na akija hivyo, kumsaidia ni kumvalisha mashuka au kanga, aingie ibadani, amalize. Akishamaliza, wanawake waliojipanga kwa ajili ya huduma hizo watamuita mwanamke mwenzao, watamwambia Mungu anachukia mavazi haya ya namna hii. Anaambiwa kwa upendo akiwa amevaa shuka la maombezi na la maombi na maombezi. Hiyo ndiyo principle. Kwa hiyo vyuo vya Biblia vimeondoa watu katika mfumo wa Roho Mtakatifu. Zamani watu walikuwa wanaenda kuomba ili kutafuta, ili kupewa ujumbe na Mungu. Anaomba, anamwambia Mungu, nifundishe nini siku ya Jumapili? Unataka nizungumze nini kwa ajili ya watu wako? Lakini leo watu wanakwenda kuchukua mapamphlet kama hayo, wanayapitia, alafu wanasimama madhabahuni wanahubiri bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana maneno au mahubiri yao hayana nguvu ya kuwasukuma watu, kuwabadilisha, kuwatoa katika mfumo wa uovu na mfumo wa dhambi. Tunamuona mzee Moses Kulola anasema yeye alisoma ili apate cheti, lakini hawezi kufundisha mambo yale, na anawaambia watu wasikilize yule ambaye anafundisha, ambaye hajaenda katika vyuo vya Biblia. Vyuo vya Biblia vimejaa ushetani. Vyuo vya Biblia ndio vimetuletea matatizo haya tunayoyaona leo katika makanisa. Vyuo vya Biblia ndio vimeleta ustaarabu wa uzungu uzungu, ambao uzungu uzungu ndani yake hauna Yesu. Vyuo vya Biblia vimeondoa Roho Mtakatifu katika fundisho wanapokuwa wanafundisha kwa watu makanisani. Kwa hiyo nitaka nieleze tu kwa ufupi kwamba wewe mchungaji ambaye una vyeti vya udanganyifu, uliidanganya serikali kwamba umesoma na haujasoma. Na niiombe serikali kwamba wachungaji wengi sio kwamba wanapowaletea vyeti vyao vya Biblia wamesoma. Kwa hiyo ningeomba mlisaidie kanisa ili kanisa lisiendelee kuingia katika uongo na udanganyifu. Elimu hii ya Biblia tunapata elimu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha. Watu wanalihubiri lile neno na lile neno ndilo linafanya kuuisha na kutakasa mioyo ya watu. Kwa hiyo niombe serikali kwamba kama ikiwezekana, ili wasiendelee kuleta hali hii ya watu kuendelea kuwa waongo, basi wangeliangalia hilo jambo kwamba hata vyeti wanavyovipokea, vyeti vingi vya PhD, vyeti vingi vya degree, wachungaji hawajaenda kusoma. Na vyuo vingi vya leo vimejaa ushetani na vina shetani kweli kweli, akifundisha ushetani ndani yake. Na wanaoenda kwenye Biblia, waliosoma vyuo vya Biblia wanaelewa ninachokimaanisha. Kuna mafundisho mengine ambayo wanayafundisha huko ambayo ni mafundisho kabisa ya mwilini ambayo yanakokota mwili katika uovu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Nikutakia wakati mwema tena. Tutakutana kwa neema ya Bwana. Ubarikiwe sana. Shalom.